Siku nyingine tena tunapatana katika Maisha ya Akhera. Natumai Ramadhani yako na saum imekuwa murwa zaidi. Karibu, mie ni Muhammad Shakombo. Katika awamu yetu hii ya leo tutaweza kugusia hisia za uchungu wa mauti, kwa sababu kipindi kilichopita tuliweza kugusia sakaratul maut. Basi nipo naye naibu wa Imam Sheikh Jamaludin Osman ili kuweza kukupatia ujumbe huu kwa ufasaha zaidi na kwa usahihi. Moja kwa moja tunaelekea kwake. Natumai Sheikh umeweza kuwa na siku njema.
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Barakallahu fik.
Pengine tu tupatie hikma ya uchungu wa sakaratul maut. Hikma yake ni nini?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hikma ya uchungu wa sakaratul maut, kuna karibu sababu tatu ya mtu kupata mtihani. Ya kwanza kwamba ni adhabu, yani amekusudiwa apate adhabu kwa yale ambayo aliyojichumia kwa mikono yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hakuna musiba itakayokupata ila ni wewe mwenyewe umejichumia kwa mikono yako.
Naam.
Kwa hivyo saa zingine mitihani anapofikia mtu huwa anastahiki ayapate, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya jambo ni kwa uadilifu wake, wala si kwa dhulma, ni kwa uadilifu wake. Hikma mbili kwa wale watu wema. Kwa watu wema, kwa sababu ni sababu ya kusafishwa na madhambi. Ndio maana katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana mtu anapokuwa mgonjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wasema, la ba'sa tahuran insha Allah, usiwe na uzito, ni tahuran, wasafishwa. Na pia sakaratul maut saa zingine ni sababu ya mtu kusafishwa na madhambi, kwa sababu madhambi husababisha mtu kuangamia. Sasa kuliko kupata adhabu ndani ya kaburi, kuliko kuteseka siku ya Kiyama, kuliko kuingizwa motoni, yasafishwa hapa duniani, akitoka msafi, hana doa, hana lolote. Na ikiwa haikutosha, atapelekwa kaburini adhabu. Ikiwa adhabu haikutosha, akasafishika, itakuwa siku ya Kiyama. Ikiwa ya Kiyama haitatosha, atatumbukizwa motoni, waliyadhu billah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Hikma ya tatu ulama wametaja kwa nini mtu hupata mitihani ni kwamba ni sababu ya mtu Mwenyezi Mungu kunyanyua daraja yake, kwa sababu ulama wanasema, mathalan Imam Qayyim asema kuna daraja za janna za juu, na daraja hizi za janna za juu mtu hafikii kwa kufunga sana, kwa kuswali sana. Daraja hizi mtu hufikia kwa subra peke yake. Sasa mtu ameandikiwa katika pepo ana daraja fulani na amali zake hazimfikishi, atapewa mitihani hapa duniani ili ajipambe na sifa ya subra na ustahimilivu, ili apate thawabu zaidi, afike hiyo daraja Mwenyezi Mungu aliyomtakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawalipa bila hisabu. Naam, hizo ndo sababu tatu ambazo naweza kutaja kwa sasa.
Naam, basi vile saumu imenoga, tungependa tu kujua katika wema waliotangulia au labda katika mitume, tupe hadithi yoyote ambayo inatufafanulia zaidi kuhusu sakaratul maut.
Labda tutaanza kuzungumza juu ya mitume inshallah, tuzungumze juu ya masahaba na pia katika wema salafu salih, kama inshallah tutazungumza juu ya Imam Ahmad pia alipokuwa katika hali ya sakaratul maut. Tukianza na mitume, ni bora tumzungumzie mwanzo Nabillahi Musa alayhi salam. Kuna kisa Nabillahi Musa, japokuwa watu wengi wanashaka na hii kisa, lakini hii kisa sahih, katika sahih, hadith sahih.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malakal maut kwa Nabillahi Musa, siku zake zimeisha. Nabillahi Musa alipojua na malakal maut akamwambia siku zako zimeisha. Nabillahi Musa akampiga ngumi malakal maut, akampiga kwa jicho.
Subhanallah.
Sasa na malaika huja katika sura tofauti tofauti, huja katika sura wanadamu, kama alivyokuwa akija Jibril alayhi salam kwa sura ya Dihyat al-Kalbi radhiyallahu anhu. Sasa malaika walikuwa wakija kwa sura tofauti ya wanadamu, waweza kuja kwa sura tofauti tofauti. Hasa na ni sunna kwa mitume peke yake, si watu wengine, kwamba anapokufa malakal maut huja kuomba ruhusa, anambia siku zako zimefika, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, uko tayari? Nabillahi Musa hakuwa tayari.
Kwa ni kama anakuja kupewa ilani vile.
Sasa akiridhia yuaenda, akiwa hataki atapewa muda mpaka saa zile anapotaka. Nabillahi Musa alipomfanyia hivyo Malakal Maut, akamrudia Malakal Maut Mwenyezi Mungu. Hadithi sahih. Malakal Maut akamshtaki. Akasema, ya Rabbi, umenituma kwa mja ambaye hataki kufa. Akamwambia, basi muulize yeye ataka nini? Ataka kuishi? Achukue mkono wake aweke juu ya ng'ombe, idadi ya nyele atakazozishika ndipo atapewa umri aishi. Hasa Malakal Maut aliporudi akamwambia Nabii Musa, Mwenyezi Mungu ankwambia hivi. Akamwambia, kisha baada ya kuishi miaka yote nini? Ambia utakufa. Ambia basi afadhali nife sasa. So Nabii Musa akafa. Ilikuja katika riwaya, japokuwa ulama wamekhtalifiana, je, hii ni sahihi ama si sahihi, min babil amana. Nabillahi Musa alipokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua roho yake akamuuliza Nabillahi Musa baada ya mauti, akasema, kaifa wajadta almaut, mauti ulipata vipi uchungu wake?
Naam.
Akajibu Nabillahi Musa, wajadtu nafsi kashatun hayya biyadi alqassabin tuslakh, asema nimepata nafsi yangu kama kondoo, kondoo ambaye yuko katika mikono ya yule mtu anayechinja, akiwa ni mwenye kuchuna ngozi, ili hali yuko hai. Sasa Nabillahi Musa asema uchungu wa mauti mfano wake ni kama mtu anichune hii, achune ngozi aitoe, ili hali mimi niko hai. Hiyo ndo uchungu ya mauti niliyosikia. Naam,
Kwa hiyo katika pengine kujaribu tu kujua zaidi katika hizi hisia, inamaanisha ni mitume tu peke yake ambao wanaombwa ruhusa ama kupewa ilani?
ni mitume peke yake, hakuna mwingine anaomba ruhusa. Watu wengine, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu asema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapomfikia mja wakati wake, basi hataongezewa muda wala kupunguziwa muda.
Naam. Shukran Ustadh, umeweza kugusia kisa cha Nabii Musa, na najua watu wengi wangependa ni kujua kifo cha Nabii Muhammad kilikuwaje.
Sallallahu alaihi wasallam. Kifo cha Nabii Muhammad hatuwezi kuzungumzia kifo chake yani vile ilivyokuwa the same day. Alikufa siku ya Jumatatu. Lazima turudi nyuma kidogo, kulikuwa tons of events, kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa kabla ya kifo chake, na alipewa ishara. Kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba siku zake zimekaribia, na tukitaka kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tuanze kwa nukta hii, tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam alijuaje kwamba siku zake zimefika. Hiyo ndo nafikiri ndo nukta muhimu.
Naam. Basi tukija tu katika awamu yetu ya pili inshallah tutakupatia masikio na macho yetu yote ili uweze kutueleza msururu wa matukio jinsi yalivyokuwa inshallah.
Ahsante, barakallah.
Popote pale ulipo, kama bado ndio mwanzo umeweza kuungana nasi, tumeweza kugusia hisia za Nabii Musa wakati Malakul Maut alipomfikia, na Sheikh ameweza kugusia kuwa Nabii Musa aliweza kumpiga ngumi Malakul Maut. Ila katika awamu yetu ya pili tutaweza kukujuza zaidi kwa undani kisa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati umauti ulipomfikia. Usikose kuungana nasi katika mitandao ya kijamii. Iwapo una swali au kauli yoyote, bila shaka wasiliana nasi ili tuweze kukujuza zaidi. Mimi ni Muhammad Shakombo, tunapata pumziko fupi, usiende mbali. Karibu tena katika awamu nyingine ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Uko nami Muhammad Shakombo pamoja na naibu imamu wa msikiti wa Jamia Sheikh Jamaludin Osman. Natumai katika awamu yetu ya kwanza umeweza kupata elimu ambayo inakunufaisha wewe pamoja na mimi. Katika awamu yetu ya kwanza tumeweza kugusia kisa cha Nabii Musa na wakati wake ule akikurubiwa na Malakul Maut. Sasa katika awamu yetu hii ya pili tunataka kujua kipenzi Ama mja ambaye amekuwa mwema na bora zaidi duniani ambaye sote tunampenda, Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Tungependa kujua hali yake ya umauti wakati Malakul Maut alimjia, hali hii ilikuwaje? Na katika awamu hii nafikiri nitampatia Sheikh macho na masikio yangu yote ili niweze kujua kwa undani zaidi hali hii ilikuwaje. Karibu sana Sheikh.
Barakallahu fikum.
Pengine utupatie ufasaha wa matukio jinsi yalivyokuwa katika hali hii ya sakarat ikimfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam. Bismillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata ishara ya kwamba siku zake zimekaribia, na zipo aya zimekuja tofauti tofauti katika Qur'ani. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Imekuja aya innaka mayitun wa innahum mayitun. Imekuja aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Lakini aya ambayo ilikuwa ni ishara ya kwamba siku zake zimefika iliposhuka Suratun Nasr, Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Iliposhuka hii sura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba khalas, kazi yake imeisha hapa duniani. Maana hii sura idha jaa, pindi itakapokuja, nasrullahi, nusra Mwenyezi Mungu, bimaana Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, itakapokufikia nusra kwamba wewe ndio utakuwa uko juu ya watu na umepata nguvu katika Jaziratul Arab, wal fath, na pia Mwenyezi Mungu amekufungulia Maka, umeweza kukomboa Maka. Sasa hii ishara ya kwanza, nusra imekufikia, umekomboa Maka. Ishara ya tatu, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukaona watu wanaingia katika dini, si mmoja wawili, wanaingia kundi kundi, wakuja watu 40 watakuwa Waislamu, wakuja watu 50 watakuwa Waislamu. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Haya mambo matatu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, leta tasbih na leta istighfar, innahu kana tawwaba, kwa sababu muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kazi yako ishaisha hapa duniani, sasa imefika wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ishara. Hata Ibn Abbas radhiallahu anhu alipoulizwa na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, hii sura yamaanisha nini? Na Ibn Abbas alikuwa yajua tafsiri ya Qur'ani. Umar akamjibu Abdullah, akamjibu Umar ibn Khattab akasema hii aya ilishuka kumtanabaisha Mtume kwamba kifo chake kiko karibu. Umar ibn Khattab akasema naam, na mimi pia naamini kwamba ni hivyo. Sasa Mtume sallam aliposhuka sura hii akawa katika rukuu, kama vile tunavyosema sisi tunasema subhana rabbil azim wa bihamdi. Sasa Mtume sallam akawa pia yasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Sasa katika rukuu ileta tasbih na ileta istighfar, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Asema Aisha, iliposhuka hii sura Mtume akaanza kusema hivyo. Na hivi ndio ilivyo hali ya watu wakishamaliza kufanya amali mema ni kuleta istighfar. Mtume sallam alifanya da'wa, aambia sasa leta istighfar. Ni kama mimi na wewe tukimaliza kuswali, kitu cha kwanza utasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa katika jambo lolote la khairi mtu omba msamaha ili kama kuna kasoro katika hilo alilolifanya Mwenyezi Mungu amzibie hilo pengo. Sasa hii ikawa ni ishara Mtume sallam siku zake zimefika. Kisha hakufahamu yeye peke yake, akawa pia yuwafahamisha masahaba, awaambia itafika siku hamtaniona, itafika siku hamtaniona. Na mfano mzuri naweza kukupatia ni Muadh radhiallahu anhu alipotumwa Yemen. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa naye na kumpa wasia. Kisha katika hali ya kumsindikiza Muadh akamwambia, labda hutawahi kuniona tena baada hapa, bimaana ukienda Yemen ukirudi hutanipata tena. Sasa pia Mtume sallam ile information ile maaluma aliyepata hakubakia naye, pia alikuwa akieleza, jamani, huenda mtashindwa kuniona baada hapa. So kwa bahati, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwa mgonjwa na maradhi ilichukua karibu siku, ulama wamekhtalifiana, lakini wengi wanasema alikuwa mgonjwa kwa siku 13. Siku hizi 13 Mtume sallam akawa yapata mitihani. Usiku mmoja akaamshwa, Na malaika akamwambia nenda kafanye ziara Baqi. Walipofika Baqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda na Abu Muwaihiba akawaombea wale waliokufa katika Baqi, akawaombea msamaha. Kadhalika alienda Uhud kabla hapo. Sha Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yazunguka katika wake zake. Alikuwa na wake 9 kabla kufa, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Katika hali ya uzito na maradhi yauliza, aina ana ghadan, nitakuwa wapi kesho, nitakuwa wapi kesho? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya uadilifu baina wake zake. Wake zake wote wakampa ruhusa, wakamwambia ya Rasulullah, umezidiwa, kuliko wewe kuzungusha zungushwa, si ukae nyumba moja, kaa nyumba ya Aisha. Wote wakampa ruhusa, wakamwambia kaa nyumba ya Aisha, sisi tumeridhia, wacha Aisha kuuguze, madamu nyumba ya Aisha imeshikana na msikiti, na mtu alikuwa akimpenda Aisha zaidi. Sasa hili jambo yaonesha kwamba uadilifu wake kabla hata kufa kwake na maradhi, alikuwa hataki kuvunja ahadi.
Naam.
Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashindwa kwenda msikitini, hata akashindwa kuswalisha, akawa hawezi kuswalisha tena.
Pengine aliamrisha nani aswalishe katika hali hii?
Akawa swali zuri, alimwamrisha Abubakar aswalishe, akasema muru Aba Bakrin an yusalli binnas, mwamrisheni Abubakar aswalishe watu, mimi siwezi. Ilikuwaje? Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ataka kutoka kuswalisha, yuashindwa, maradhi yamemzidi, kila akitaka kuingia msikitini yuazimia, maradhi yamemshinda. Sasa Mtume ajimwagilia maji, akisema nataka kuenuka yuanguka tena, akitaka kuenuka yuanguka tena, kwa sababu ya maradhi. Akaona hawezi kusimama, na watu msikitini wamsubiri, hawajamuona Mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mwisho asema mimi siwezi kuswalisha, waambieni Abubakar aswalishe watu. Sasa ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali hiyo ya maradhi, mpaka siku moja Abubakar apita katika Madina, akaona masahaba Al-Abbas radhiallahu anhu na wengine wana huzuni, wanalia. Wasema muna nini? Asema hatumuoni mtume wetu, amezidiwa, hatoki nyumbani, na wewe ndio mwenye kutuswalisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika hali nzito. So Abubakar radhiallahu anhu akaenda paka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, watu wana hofu, wana wasiwasi na wewe ya Rasulullah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sawa. Akasema nileteni maji. Akaletewa kama debe 7, akamwagiliwa, akamwagiliwa, mpaka akapata kidogo joto la mwili na homa likapungua. Akachukua nguo akafunga juu ya kichwa, akashindwa kusimama. Akaja Ali radhiallahu anhu na sahabi mwingine wakamshika kwa mabega, wakamvuta mpaka wakampeleka kwa mimbar. Na hii ndo mara ya mwisho alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mimbar. Kusimama kwa mimbar, akaanza kuzungumza na watu, akawaambia, imenifikia habari kwamba mwanitamani na imenifikia habari kwamba mwataka kuniona, na mimi musiwe na hofu na mimi. Mimi ahadi yenu, ahadi yangu na nyinyi, tutakutana katika haudh. Na haudh ni siku ya Kiyama, kutakuwa na kiu na njaa na hakuna maji isipokuwa maji ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atakayopatia watu siku ya Kiyama. Na hiyo haudh iko mahali mimbar ya Mtume ilipo hivi sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wakaanni andhuru ilayhi, na kana kwamba naiona hii haudh. Asema ahadi yangu na nyinyi ni kwamba tutakutana siku ya Kiyama hii haudh, na nitaonyeshwa maji kwa mikono yangu, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuambia kwamba ahadi yetu ni haudh, na pia akawaambia mimi siogopi kwamba mutarudi katika ukafiri, wala siogopi kwamba nyinyi masahaba mutarudi katika umaskini. Hilo silihofii, lakini mimi nahofia Mwenyezi Mungu awafungulie dunia, mukapata khairi ya dunia, kisha ikawapelekea nyinyi kushindana nani ana nyingi kushinda mwenzie, kisha dunia ikawaangamiza kama dunia ilivyoangamiza waliopita kama Banu Israili. Kupenda dunia na kushindania dunia mpaka mukauana mukakosana kwa ajili ya dunia. Kisha akawaeleza akawaambia, inna abdan khuyira, kuna mja wa Mwenyezi Mungu amepewa khiari abakie duniani na amepewa khiari aende kwa Mwenyezi Mungu Rafiqil A'la. Kisha huyu mja akachagua kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Masahaba ridwanullahi alaihim hawakufahamu, lakini Abu Bakar radhiallahu anhu akaanza kulia kwa uchungu, kwa sababu ajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwachagua wao, amemchagua nani? Amemchagua Mwenyezi Mungu. Hali hii ikamfanya Abubakar alie, na hakuna mtu aliyefahamu isipokuwa Abubakar. Akalia akasema, fidaka abi wa ummi, mimi niko tayari ya Rasulullah, nitoe yani nifidie nafsi yangu, nifidie mamangu, babangu, mali yangu, niko tayari ya Rasulullah. Sasa watu washangaa Abubakar yalia, wakamnyamazisha, akamwambia nyamaza, Abubakar walia nini? He is the only one who understood, kwa sababu mja mwenye kupewa khiari ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal antum tariku li ashabi, niacheni rafiki yangu, wallahi kila mmoja wenu hapa aliyekuja nimempatia haki yake, hakuna wema mtu aliyenifanyia ila nimemlipa isipokuwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu nimeshindwa kumlipa, na mimi namwachia Mwenyezi Mungu amlipe Abu Bakar. Malipo ya Abu Bakar Mwenyezi Mungu peke yake atamlipa, sema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wenu hapa nishamlipa, hakuna khairi aliyonifanyia ila nimemlipa. Ama Abu Bakar radhiallahu anhu nimeshindwa kumlipa, Mwenyezi Mungu ndo atamlipa. Niacheni rafiki yangu. Na milango yote ifungwe isipokuwa mlango wa Abu Bakar radhiallahu, kwa sababu msikiti ulikuwa na private doors. Mtume sasa anasema zote zifungwe isipokuwa mlango wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoa mawaidha, akaambia, akasimama akaambia masahaba, mimi leo niko mbele yenu, kama kuna mtu nilimchukulia mali yake kwa dhulma, ahisi nimemdhulumu, basi hapa nina mali yangu. Kama kuna mtu nilimkosea, nilimpiga mwili wake, basi mwili wangu hapa nilipizeni, sitaki kwenda kuteseka mbele ya Mungu. Kama kuna mtu nilimkosea heshima yake, niko hapa mbele yenu. Ukasha radhiallahu anhu akainuka ndani ya msikiti na masahaba wote wana huzuni. Ukasha akasema, ya Rasulullah, ulinipiga katika vita vya Badr tulipokuwa twanyosha safu kidogo, mimi nilitoka mbele, ukachukua fimbo yako ukanipiga kwa tumbo hivi ili nirudi nyuma safu inyoke, na uliniumiza. Na maadamu leo umesema ya kwamba watu wachukue haki yao, mimi maadamu niliumiza, nataka pia nikulipize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ile fimbo aliyokuwa naye katika vita vya Badr, akasema ileteni, ikaletwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua nguo yake, kwa sababu Ukasha alimwambia, wewe umejifunika kwa nguo, lakini mimi tumbo yangu ilikuwa yaonekana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha nguo, akawa sasa Ukasha amechukua fimbo ataka kumlipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini masahaba wakaanza kulia. Ali akasema, mimi niko tayari, usimpige Rasulullah, huone alivyokuwa mzito, huone alivyokuwa mgonjwa. Ukasha akasema, si wewe ulionipiga, ni Mtume aliyonipiga. Sasa alipofanya hivyo Ukasha, wasahaba akawa na huzuni, wanalia. Ukasha alipotaka kumpiga hivi akarusha fimbo na kumkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, kwa nini wafanya hivi ya Ukasha, si ulipiza? Sema, ya Rasulullah, kwa nini nilipize? Nilikuwa nataka nikushike wewe na najua ni mara ya mwisho labda nitakuona. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoa wasia, akasema, msinifanye kama vile manasara walivyomfanya Nabillahi Isa, msinipatie cheo isiyokuwa changu, baada ya kufa kwangu mwanze kuniabudu. Mimi si kuabudiwa, innama ana bashar la anfa'u wala adhur, mimi ni mwanadamu. Sasa akaanza kutoa wasia moja baada nyingine, akaambia, mimi ni mwanadamu, mimi niko hai hivi leo, na mujue ya kwamba hata pia nikifa siwezi kuwafaa wala kuwadhuru. Kwa hivyo msinifanye kama vile Wakristo walivyomfanya Nabii Isa wakamwabudu yeye. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoa wasia, aambia as-salah as-salah as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, msiache swala, shikamaneni na swala, swalini swala zenu tano, fungamaneni na swala. Na hapa pana swali, je, tumechukua wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule ambaye haswali, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara yake ya mwisho kusimama juu ya mimbar asema as-salah, Allah Allah fi salah, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala. Hii ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, astausu bin nisa'i khaira, Kaeni na wanawake kwa wema, kaeni na wanawake wenu kwa wema, kaeni na wanawake wenu kwa uzuri. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohusia tauhid, akahusia as-salah, akahusia pia wanawake tukae naye kwa wema, akahusia pia salawatu rabbi wasalamu alayhi tusikatane, family, silati rahim, mandugu msikatane. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, usikum bil ansari khaira, na wahusieni mukae na ansar. Hao ni wale ambao walionipokea katika Madina, wakaninusuru mimi na wakanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ya mwisho akainua mkono akawaombea akasema, awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, thabbatakumullah, rafa'akumullah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia wasia masahaba, akawaambia, balighu anni, fikisheni salamu, kullu man amana bi min ummati wa lam yarani, mimi nenda zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fikisheni salamu kwa umma wangu watakaokuja baada yangu, kila mmoja atakayeniamini kabla siku ya Kiyama, kila mmoja atakayeniamini baada yangu, wafikisheni salamu. Na sisi tutasema wa alayka salam ya Rasulullah, wa alayka salam ya Rasul. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka kutoka mimbar, ikawa ni mara yake ya mwisho kupanda mimbar. The following day, siku ya kufuata, ambayo siku ya Jumatatu alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, afwan, baada ya muda ilipofika siku ya Jumatatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuswalisha alfajiri. Masahaba wameswali salati alfajr, wanamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amefungua pazia. Alipofungua pazia, salawatu rabbi wasalamu alayhi, wanasema nuru ya uso wake tulipoona tukafitinika, tukasema mwangaza huu watoka wapi? Hasa tuko katika swala, karibu tufitinike katika swala, tuvunje swala, tutaki kuangalia nuru yatoka wapi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya hivi, akafunga. Lakini ilikuwa jambo la mwisho Mtume alipofanya kuona masahaba. Sasa alipoona kwamba Mtume ameamka, wakadhania kwamba yuko hai, yuko salama. Na hivi ndo alivyo watu wengi wanapokufa wanakuwa wagonjwa, then the last minute tunaona kwamba wako sawa, kumbe hapo ile kupata afya kidogo ni wanapumzishwa, lakini ndo wanakufa. Utaona watu wengi walikuwa wagonjwa. Haikuchukua muda, Fatima radhiallahu anha binti yake Mtume sallam akaja akamwona babake yuko katika hali nzito, Rasulullah sallam, akaanza kulia akasema, wa akarba abata, wa akarba abata. Kisha Mtume sallam akamwambia, babako leo baada leo hatapata shida, babako baada leo hatapata shida. Kisha akamwita Fatima, akamnongonea kitu katika masikio. Fatima akaanza kulia. Kisha baada muda akamwita, akamnongonezea kitu kwa masikio. Kisha Fatima akafurahi, akaanza kucheka. Aisha alikuwa pale, alipotoka Fatima kwenda kwake, akamuuliza Mtume sallam alikwambia nini mara kwanza ukalia? Alikwambia nini mara pili ukaanza kucheka? Akasema, hali kama hii siwezi kukueleza siri ya Mtume sallam. Akaenda zake. Baada ya muda ashazika Mtume, baada ya muda akamuuliza Aisha, akamuuliza Fatima, akamwambia sasa naweza kukwambia. Mara kwanza aliponiliza aliniambia kwamba mwanangu, mimi naenda, mimi nafa. Ikanitia huzuni nikalia. Mara ya pili akanifurahisha, akaniambia katika familia yangu mtu wa kwanza ambaye atakayekuja baada yangu kukutana na mimi peponi ni wewe. Ikamfurahisha kwa sababu ajua kwamba atakutana naye. Na Fatima radhiallahu anha hakuishi baada ya Mtume isipokuwa miezi 6 peke yake. Baada ya miezi 6 Mwenyezi Mungu alimchukua na akaenda, na Mwenyezi Mungu amkusanyie pamoja na babake peponi radhiallahu anha wa arda. Jibril akaja na malakal maut, akamwambia Muhammad, amekuja malakal maut, huu ni malakal maut, amekuja kuchukua roho yako. Aisha radhiallahu anha hamuoni malakal maut, wala hamuoni Jibril. Lakini asema nilijua mtume yuaulizwa swali, kwa sababu aulizwe, je, utakuwa na Mwenyezi Mungu Rafiq al-A'la ama utabakia duniani? Hasa nikasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema bali Rafiq al-A'la, bali Rafiq al-A'la, bali Rafiq al-A'la. Aisha radhiallahu anha akasema nikajua kwamba mtume hakutuchagua sisi, ameamua kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Asema baadaye mtume akaanza uzito katika ulimi wake, kichwa chake. Na Aisha radhiallahu anha asema nilimshikilia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi kifua chake, baina kifua changu na mapaja yangu namshikilia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi. Asema mara kichwa cha kuwa nzito, mara ulimi wa kuwa mzito, hali kama hiyo, mara yapata fahamu, mara yakosa fahamu. Akachukua maji, asema nifutwe katika maji. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ulimi kuwa mzito, kichwa kuwa nzito, na Aisha yomshikilia hivi. Akaingia Abdurrahman ndugu yake Aisha. Kisha Abdurrahman ibn Abi Bakar alipoingia kumsalimia Mtume na dadake Aisha radhiallahu anha, alikuwa na mswaki. Hasa sasa mimi nilikuwa najua Mtume alivyokuwa penda usafi na tahara, nikamwona yuangalia ile mswaki, nikajua kwamba yataka mswaki, lakini haezi hata kuzungumza. Asema nachukua ile mswaki nikaimumunya ili nimlainishie, kisha nikampigisha mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata nguvu kidogo, asema atiliwa maji, akitikia maji, akitia katika uso na mikono, akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Asema la ilaha illa Allah, kwa hakika mauti hii ina uchungu wa ajabu. Asema haikuchukua muda nikaona mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umeanguka, kichwa chake kimekuwa ni nzito, nikaona Mtume haizi, alikuwa akishika kidole hivi akaachilia. Asema nikajua Mtume ametuacha. Asema bila hata kujitambua nikapiga makelele msikitini, mata Rasulullah, mata Rasulullah, amekufa Mtume wa Mwenyezi Mungu, amekufa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndo alivyokufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akaoshwa, akazikwa. Na tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe khairi mtume wetu. Amepata tabu kwa ajili yetu, ametutakia khairi, ametupenda, ametupatia sisi salamu, ametuombea. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe na yeyote ambaye anatuona na kutusikiza, atujalie sote tukutane pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
Allahumma amin. Ni kisa kizito sana Sheikh wetu Jamaludin ameweza kukigusia. Natumai kinatupatia mazingatio katika maisha yetu ili tuweze kujirekebisha pale tunapokosea. Pengine matarajio ya kipindi kijacho ni yapi Sheikh, tukimalizia?
Katika darsa inayokuja tutaangazia nukta muhimu ya masahaba walipokuwa wafa, wakieleza uchungu wa mauti. Kadhalika tutazungumzia juu ya fitnatil mamat, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuombe, tuseme katika dua, Allahumma na'udhu bika min adhabin nar wa adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Fitna ya uhai twajua, lakini fitnatil mamat ni nini? Tutaizungumzia fitna mtu anapopata katika kifo chake. Wallahu ta'ala alam.
Naam, natumai katika awamu yetu hii umeweza kufaidika na kisa cha nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipomfika hali hii ngumu ya sakaratul maut. Tujipatie tahadhari na tuweze kurekebisha pale ambapo tunapokosea, kwani akhera inatungoja. Katika awamu hii pia ningependa kupeana shukrani za dhati kwa Sheikh wetu kuweza kuhimili na kukimaliza kisa hichi, kwani kilikuwa kisa kizito chenye hisia ambazo peke yake tu Maulana anajua. Shukran za dhati kwa wale wote walioweza kukamilisha na kukifanya kiwe sawa kipindi hichi cha leo, Maisha ya Akhera. Asante sana kwa waelekezi, watayarishaji kipindi pamoja na wanasa picha wetu nguli. Mie Muhammad Shakombo, kabla sijaondoka, ningependa kuwapatia maneno ya kalamu yangu, na leo nagusia uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti kwa hakika Itokapo roho. Zisikughuri mali na wana zikakusumbua yako roho. Yasikuponze ya Waswahili eti hula nyama mbichi kipenda roho. Ichunge akhera yako, maana dunia utaipa kisogo. Usipoteze dira ukalala kama gogo. Hayachagui mzee, barobaro au mtoto. Halahala jichumie pepo na ujiepushe na moto. Maasalam, tukutane tena katika kipindi kijacho.
لا التأثم.